Njia kipekee sana ili tuweze kuzungumza na Mungu wetu. Amina. Roho Mtakatifu. Tuimbe.
Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata, naongoza nyumbani.
Wangapi wanakaribisha mtumishi? Asante, mbarikiwe sana. Bwana usikivu mwema. Karibu.
Happy Sabbath.
Day.
Happy day. Geukie mwenzako mkaribishe kwa ibada ya leo. Kwa niaba yangu, maana ingekuwa ni uwezo wangu ningetembea nikiwasalamia kila mmoja, lakini wacha nishukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia. Pia nashukuru kwa sababu ya kushiriki pamoja nanyi katika Pasaka ya leo. Mungu atukuzwe kwa kila jambo. Pia ningependa tu kuwakaribisha vijana ambao mko hapa, vile ambavyo Elder amesema kutakuwepo na harusi kule Mwiki, na tunawaalika vijana pia waweze kutembea katika kanisa hilo tarehe 20. Asanteni, jina la Mungu litukuzwe. Na leo nimeona nizungumzie kitabu cha Injili ya Yohana sura yake ni ya 4. John chapter 4. Hapo ndiyo tutaangalia tu tukijenga mada yetu kutoka sasa mpaka jioni. Sisi kama wana matengenezo, kuna sijui msomaji ni nani, kuna mengi ambayo inatupasa kujua hasa tunapofikia kilele cha historia ya dunia. Nichukue nafasi pia niweze kumkaribisha dada. Karibu. Asante. Ni muda mrefu hatujaonana. Karibu sana kwenye ibada na familia ya watu wa Mungu. Yesu alikuwa anazungumza na mwanamke Msamaria katika kisiwa cha Yakobo, kisiwa ama kisima. Katika kisima cha Yakobo kuna mambo mengi ambayo yalijiri kabla Yesu kukutana na huyu mwanamke. Kabla sijaomba, niseme ya kwamba Wayahudi na Wasamaria ilikuwa ni marufuku wao kupatana na hata kuzungumza. Kulikuwa na uadui mkubwa, na huo uadui ndio umemfanya Paulo amezungumza mambo mengi katika barua zake, akijaribu kuambia Wayahudi waondoe kiambaza ambazo kilikuwa kama kizuizi. Petro alipoona maono, Mungu akamwambia usimuite mtu yeyote najisi, uncommon, maana hicho kiambaza kimeondolewa. Wayahudi walifikiria kwamba wao ndio watu wa Mungu, lakini Mungu alikuja kuwafundisha ya kwamba mimi ninao watu wengi ambao hamjaona kwa macho. Unajua Paulo amezungumza kuhusu Elia katika Romans. Sijaanza kufundisha. Na Paulo anaponukuu maneno ya Elia, anapolia akisema Bwana nimebaki peke yangu, Mungu akamwambia huyuko peke yako. Kuna watu wengi ambao wewe hauwaoni. Inamaanisha kanisa la Mungu halionekani. Unajua Elia alifikiria kanisa ama watu wa Mungu wanafaa kuonekana. Mungu akamwambia hapana, ni wengi. Ni wengi na hawaoni. Inamaanisha mambo ya Mungu ni ya kiroho. Juzi rais amesema anajenga kanisa la 1.2 billion huko State House. Unajenga kanisa, kanisa ijengwe na mawe ya muhindi. Unajua Mambo ya Mungu ni ya kiroho. Ndio sababu hii subject lazima tuizungumzie leo. Kwa mawazo ya Wakenya wengi wanasema, ndio unaona Waislamu nao wakasema hata sisi tunataka nini? Msikiti. Kwa mawazo yao wanafikiria kanisa ni nyumba ya mawe ya kawaida. Hili jambo limenisumbua sana, ndio nikaona wacha nituzungumzie asili ya Mungu na asili ya mambo ya Mungu sisi kama wana matengenezo, ya kwamba Mungu ni roho. Tunaomba. Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa kutuunganisha pamoja baada ya muda mrefu, ili kwamba tena tuweze kuhimizana katika neno lako. Utubariki pamoja na wote wanaofuatilia kwenye mitandao. Neema yako itutoshe, kupitia jina la Yesu tumeomba. Amina. Sasa tunaanza na Yesu. Kwanza, kabla Yesu kukutana na mwanamke Msamaria, hata kabla ya agano la Jipya liweze kuandikwa, Mungu baada ya dhambi kuna kitu ambacho alitaka kufanya. Kitu ambacho Mungu alitaka kufanya baada ya dhambi inapatikana katika Exodus chapter 25. Msomaji ni nani? Haya, Exodus 25 verse 8. Exodus ni kitabu cha Kutoka 25. Anzia mstari wake ni wa 7. Anzia verse 7.
Inasema, na vito vya shohamu.
Exodus 25, eh?
Naam.
Soma verse 8.
Verse 8 inasema, nao na wanifanyie patakatifu
And let them make me a sanctuary
ili nipate kukaa kati yao.
that I may dwell among them. So mpango wa Mungu tangu mwanzo ni ya kwamba alitaka kukaa nasi. Alitaka kufanya hayo makao pamoja nasi. Sababu kuu ni kwa sababu Mungu alitaka kurejesha asili yake ya kiroho kwetu. Asili yake. Hata kama dhambi iliweza kuondoa asili hiyo, Mungu alitaka bado aweze kuwa na njia ya kurudisha asili yake ya kiroho miongoni mwa watu wake. Wakati Yesu anateremka duniani, kitu cha kwanza ambacho Yesu anakuja kufanya duniani ni kumfunua huyo Mungu. Huyo Mungu ambaye ni roho. Katika asili yake Mungu ni roho. Mungu ambaye ni roho katika asili yake angependa kufanya makao pamoja na sisi. Ndio unaona Yesu anapokuja katika Agano Jipya imerekodiwa katika Yohana 1 mstari wake ni wa 12. John chapter 1 verse 12.
John 1 verse 12.
Hey.
Bali wote walimpokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Soma 11.
11 inasema, alikuja kwake,
Alikuja kwake.
wala walio wake hawakumpokea.
Unaona? Wale walio wake ambao ni Waisraeli kwanza hawakufanyeje?
Hawakumpokea.
Hawakumpokea. Maana wale ambao walikuwa ni wake kuna mambo walikuwa wanatarajia. Unajua ni kwa nini hawakumpokea? Sababu ya kwanza watu walio wake hawakumpokea Yesu ni kwa sababu watu wa Mungu walikuwa na macho ya asili, hawakuangalia mambo katika kiroho. Hawakumpokea. Maana wao walitarajia ufalme wa kawaida, eh? Si unaona walitarajia tu ufalme wa kawaida uwekwe, eh? Ndio unaona sasa wanauliza yule mama wa Yohana na Yakobo na nani? Si anaenda kwa Yesu anasema, fanya hivi, nataka uruhusu hawa vijana wangu, mimi ni mama, sikia kilio cha mama. Ruhusu hawa vijana wangu wangapi? Katika huo ufalme wako, mmoja akae upande wa kushoto na mwingine upande wa. Maana katika mawazo ya Wayahudi walifikiria Yesu ataweka ufalme wa.
Wa kuonekana. Luka 17:20. Luke chapter 17 and verses number 20. Kumbuka mada yetu inazungumzia Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu Mungu wanafaa kumwabudu katika roho na kweli. Hiyo ndio tunaangalia leo. Ibada ya Mungu ni ya roho na kweli, kwa maana asili ya Mungu ni ya kiroho. Soma.
Inasema, na alipoulizwa na Mafarisayo ufalme wa Mungu utakuja lini?
Na ujue hao Mafarisayo si ni Wayahudi wa kawaida? Si walikuwa wanatarajia Yesu aweke ufalme wake na ajenge. Unajua wanashangaa mbona Yesu hajaitisha simiti mpaka saa hii na kokoto na mchangarawe tuanze kujenga palace, eh? Walikuwa wanatarajia kuwe na nini? Palace. Kuwe na mahali ambapo mfalme anakaa, maana walimuita mfalme wa Israeli. Waliposikia Herode anaambiwa na mamajusi, tunataka mahali amezaliwa mfalme wa, walisema basi hata kazi ishatokea. Wale ambao ni mafundi wajipa. Na wakati Yesu alienda kuchagua wale 12, kuna wale walijipendekeza, maana walifikiria watakuwa miongoni mwa wale ambao ni mafundi, wale ambao watajenga hiyo palace mahali Yesu atakaa, maana mambo yao yalikuwa ni mambo ya kimwili, hawakujua. Ndio unaona wale Mafarisayo walipoona Yesu hana hiyo shughuli, eh? Jamani, huyu jamaa kazi yake ni kuchukua mikate na samaki na kuombea watu wanakula. Huyu jamaa vipi? Mbona hatuoni akichangamka? Mbona hatuoni akiitisha lori za mawe ili tuanze ile ni kuweka ile kingdom, eh? Sasa ndio unaona wengine ilibidi waende kumuuliza. Alipoulizwa na Mafarisayo, endelea kusoma. Alipoulizwa nini?
Inaendelea ikisema, aliwajibu akawaambia,
Hao Mafarisayo walimuuliza mambo ya ufalme wa Mungu unakuja lini? Yesu akajibu akawaambia,
ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza,
kwa kuchunguza chunguza,
wala hawatasema tazama upo huku wala kule, kwa maana Tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
wala nini? The kingdom of God
Dwelleth in you.
is in you. Inamaanisha ni ya kiroho. Kama ufalme wa Mungu ni wa kiroho, inamaanisha kanisa ambalo Yesu alisema atalijenga ni la kiroho pia. Sawa? Ndio maana wale wanajua ukweli wa Biblia hata washughulike na president. Yeye ajenge tu. Yeye ajenge tu kanisa ya 1.2 billion. Hiyo sio ile ya Biblia. Si ndio? Hebu nisaidie hiyo Mathayo 16. Ile kanisa ambayo iko kwa Biblia na kanisa ambayo inajengwa State House ni vitu mbili tofauti.
Tofauti.
Ndio naona watu wanaambia, huwezi kujenga kanisa hapo. Kwa akili za watu hiyo ni kanisa. Jengo, simiti imekorogewa, fundi amechora design, wanafikiria hiyo ndiyo kanisa. Hawajui ya kwamba Mungu ni roho. Unasoma andiko gani nimekupatia?
Mathayo 16:18.
Mathayo 16:18. Unajua sijaanza mada yangu, nimeanzia mbali tu. Kuna kitu najaribu kujenga. Matthew chapter 16 verse 18. Yesu alisema,
Inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
wewe ndiwe Petro, Sasa wewe alafu akishalijenga nini?
wala Milango ya kuzimu haitalishinda.
Subiri. Milango ya kuzimu halitali Na Yesu akasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Haitalishinda.
Sasa nataka mniambie ni lini mliona Yesu anatoa budget kwa hii Biblia? Ni wapi alitoa budget? Ni lori ngapi? Simiti ngapi? Mliona mahali anapiga budget na wanafunzi wake? Sasa kwa sababu nilisema nitajenga kanisa, sasa tunataka trailer miguu 12 za kokoto, si ndio? Si anajenga kanisa lake. Si kuna wale wanaitwa mason, wale mafundi wakuje na
Kuje na watu wa mkono.
Waje na kila fundi akuje na mtu wa mkono, si ndio? Maana Yesu anasema I am the chief mason. Mimi ndio nitalijenga hili kanisa, inamaanisha mimi ndio designer. Kwa mawazo ya wale ambao ni wanafunzi wa Yesu walifikiria ni hekalu la kawaida. Ndio naona siku moja walienda kumwonyesha Yesu majengo. Mathayo 24 mstari wa kwanza. Sisi hatuna shida na president kujenga mawe ya Muhindi State House. Hatuna shida. Ajenge. Yeye ajenge tu. Na ikiwezekana apake rangi mzuri kabisa ivutie. Hiyo si kanisa.
Hiyo ni simiti, kokoto, mchangarawe. Na wanafunzi wa Yesu walikuwa na hiyo dhana, na watu wengi leo wako na hiyo dhana. Ndio niingie kwa mada yangu. Soma 24:1 kitabu cha Mathayo.
Inasema Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni.
Ndio.
Wanafunzi wake wakamwendea
Hao hao wanafunzi wake hao hao waliomfuata wakamwendea wakasemaje?
ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Unaona? Yesu, hii tumemaliza juzi. Kwanza hii ni bilioni 3. Hii unaonaje Yesu? Hii ndio hekalu la Mungu wetu. Alafu
Naye akajibu akawaambia,
Yesu akawaangalia, akajibu akawaambia,
hamyaoni haya yote?
hamuoni haya yote mnajenga hapa, mnasema ndiyo kanisa, hii vitu mnajenga.
Amini nawaambieni, amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa,
Kitu gani? Kitu gani? Ambalo, na usisahau Yesu alisema kanisa lake atalijenga wala milango ya kuzimu halitafanyeje?
haitalishinda.
Na hii ingine sitabomolewa. Sasa kanisa ni nini? Kwa maana Yesu alisema Mungu ni roho. Kama Mungu ni roho, kanisa la Mungu pia ni la kiroho. Inamaanisha waumini wa kanisa la Mungu ni wa kiroho na wanaabudu katika roho. Inamaanisha si watu wa kawaida, si watu wa kawaida. Mimi sitarajii watu wa kanisa la Mungu wawe na macho ya kawaida. Unajua Paulo alisema tusiwe na macho, tuwe na macho ya kiroho, si ndio? Hebu tuanze na Petro wa kwanza. Kwanza Petro anasema kanisa linajengwa na nini kwanza? Nisaidie hilo andiko. Petro wa pili ama ni wa kwanza? Wa pili 2 mstari wake ni wa 5. Second Peter chapter 2.
Verse 5
First ama second? First Peter chapter 2 verse 5. First Peter chapter 2 verses number 5.
inasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai.
Petro anazungumza na waumini wa kanisa, si ndio?
Naam.
Anasema ninyi nanyi
Kama mawe yaliyo hai,
kama mawe yaliyokufa yamechongwa kwa kware juzi.
kama mawe yaliyo hai, mmejengwa muwe nyumba ya roho,
Mumejengwa muwe nyumba ya.
roho,
Kwa hivyo kanisa la Mungu ni nyumba ya.
roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho, dhabihu za roho,
Ndio. Mtoe ibada ama dhabihu za roho.
za roho.
Ndio naona watu wanashangaa mpaka leo. Ati unajua president ameenda kutoa sadaka zinaonekana, ya kiroho ni gani? Watu wanazusha. Ati wewe umepeleka pesa makanisani, hiyo ni ya kuonekana. Tunatafuta dhabihu ya kiroho. Hiyo iko wapi? Wanataka kuniambia watu watatoa sadaka za kiroho alafu wengine wazushe, kwani wanaziona? Wanaona sadaka za kiroho. Kanisa la Mungu ni nyumba ya roho, imejengwa na mawe yaliyo hai. Mawe yaliyo hai. Hiyo ndio tunataka kuzungumzia. Mpango wa Mungu tangia zamani. Ndiyo kanisa la Mungu liwe limejengwa na mawe yaliyo hai. Lazima kuwe na kitu kinaitwa conversion. Mungu ako na watu wake. Na hao watu si lazima waonekane na macho ati wamekusanyika mahali pamoja. Mungu ako na watu wengi zaidi. Kanisa la Mungu ni la kiroho. Na sababu kanisa la Mungu ni la kiroho ni hii. Rudi Yohana 4:24 sasa tuanze. John chapter 4 verse 24. Anzia huko sasa, tunataka kujenga imada.
Yohana 4:24.
Anzia huko.
Mungu ni roho,
Mungu ni roho.
nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Tulia. Wale ambao wanaingia katika ibada ya kumwabudu huyo Mungu lazima wamwabudu katika
Roho na kweli.
roho na kweli. Mambo mangapi?
Mawili.
Endelea.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi.
Ngoja. Ni nini ambacho huyo mwanamke Msamaria alikuwa anajua kuhusu kuabudu Mungu katika roho na kweli? Alijua ni nani? Ni nani anakuja
Yes.
kufundisha hayo mambo na kuyaweka wazi?
Alijua ni Masihi, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo there is a connection between the coming of the Messiah and the worship of God in truth and spirit.
Spirit.
Inamaanisha huyu Masihi ndiye atakayefunua ibada hii ya roho na kweli. Maana Masihi anapokuja haji kufundisha watu mambo ya kimwili, anakuja kufundisha watu mambo ya kiroho. Kwa nini? Tunajenga mada yetu katika Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians. 1 Corinthians chapter 15. 1 Corinthians chapter 15. Anzia mstari wake ni ya 40. Ati Mungu ni roho. Nilisikia mhubiri mwingine akisema unajua Mungu ni roho haonekani. Wacha hiyo maneno bwana. Kwani yeye ni jini? Soma 40.
Inasema tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani.
Ati kuna miili ya na miili ya Subiri.
mbinguni duniani.
Saa hii vile tuko hapa kwa hii kanisa, nani wako mbinguni? Taja wa kwanza.
Malaika, Yesu, Mungu,
Malaika, Yesu, Mungu Baba, wazee 24, wenye uhai wa 4, si hao wote wako mbinguni?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Nani mwingine? Kwa sababu ya wale wanatufuatia kwenye mitandao, kwa sababu yao Enoko, Elia, kwa sababu yao. Unanielewa eh?
Naam.
Sasa Wakorintho wa kwanza 15:40 inasema, rudia tena hiyo andiko.
Inasema tena kuna miili ya mbinguni
Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani,
na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile duniani ni mbali.
Hasifanani. Hii ya dunia ni kitu tofauti na ya mbinguni ni tofauti.
Tofauti.
Kwa hivyo maandiko yanaposema Mungu ni roho, inamaanisha Mungu katika asili yake yeye ni roho. Si kwamba hana mwili, ako na mwili wa mbinguni, lakini asili ya mwili wa Mungu wetu ni roho.
Ni roho.
Si hata malaika ni roho.
Naam.
Inamaanisha mwanadamu alipoingia katika dhambi, Mungu alikuwa na mpango ya kukaa miongoni mwa wanadamu ili mwanadamu arejeshewe asili ya roho, asili ya rohoni. Ndio naona Paulo anasema katika Wakolosai 3:1. Ninarudi hapo katika 1 Corinthians. Sikiliza Paul. Paul anasema katika Colossians chapter 3 verse 1, anasemaje?
Anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo.
Basi Subiri, unaona mada? Ikiwa
mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
ndio, Unaona? Kwa hivyo leo ukisikia Wakristo wanasema anajenga kanisa ya pesa mingi, hao wanatafuta ya juu ama ya chini?
Ya chini.
Wacheni na huyo ajenge, hiyo ni mawe. Sisi tunafaa kutafuta yaliyo Kristo aliko
juu, keti.
Inamaanisha kuna macho ya kimwili na kuna macho ya kiroho.
Ya kiroho.
Na Paulo ameanza aje discourse yake? Anasema basi ikiwa
mmefufuliwa
pamoja Na Kristo.
na Kristo.
Inamaanisha hatuwezi kuwa watu wa kiroho kabla hatujafufuliwa na nani?
Na Kristo.
Si kufufuliwa na Kristo, kufufuliwa pamoja. Imesema pamoja ama imesema na Kristo? Unajua ukiwacha hiyo word, ukiwacha hiyo utakuwa umeleta maana nyingine ya kwamba Yesu alikuja akatufufua Pamoja.
pamoja.
Inamaanisha Kristo anapofufuka na sisi tunafufuka na yeye. Hiyo ndiyo imani ya kuweza kuwa na kukua mtu wa rohoni. Basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, inamaanisha kabla ya kufufuliwa pamoja na Kristo tulikuwa wapi?
Watu wa mwilini.
Tulikuwa tumekufa kwanza. Huwezi kufufua mtu ambaye hako amekufa. Inamaanisha mpango wa Mungu ndio mtu awe mtu wa rohoni. Kwanza awe amekufa, alafu ndiye afufuliwe pamoja na nani? Na Kristo. Hii ni changamoto. Ni changamoto kwa sababu ukirudi hiyo Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 15, 1 Corinthians chapter 15.
Mstari wake ni 43. 1 Corinthians chapter 15 verses number 43. Ikiendelea, sikiliza Paulo.
Inasema upandwa katika aibu,
Nini? Ndio.
hufufuliwa katika fahari.
Ehe.
Upandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu.
Ndio. Endelea.
Upandwa mwili wa asili,
Upandwa mwili wa asili.
hufufuliwa mwili wa roho.
Mwili wa Mungu ni Maana ako na mwili wa Roho.
roho. roho. roho.
Na hiyo ndio mpango ya Mungu, tuwe watu wa kiroho mwishowe. Sasa ukiendelea na hilo andiko la verses number 44, endelea verses number 45.
44. Inasema huko mwili wa asili, 45.
ikiwa au kwa verse 45.
Ndivyo ilivyoandikwa.
Uende pole pole sasa.
Ndivyo ilivyoandikwa.
Ndivyo ilivyoandikwa.
Mtu wa kwanza Adam.
nani? Adam
akawa nafsi iliyo hai.
Alikuwa nafsi iliyo hai.
Adamu wa mwisho,
Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu, ni roho Yenye kuhuisha.
ni roho, yenye kuhuisha.
Jesus the second Adam is a quickening Spirit.
spirit.
Amen.
Amen.
Na hiyo ndio mpango ya Mungu. Mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni ya kwamba tuhuishwe katika Kristo. Mpango wa Mungu ni ya kwamba tuhuishwe katika Kristo. Inamaanisha pasipo Kristo hatuwezi kuwa watu wa kiroho. Watu wa kiroho. Na kuwa na macho ya kiroho. Na kuwa na mawazo ya kiroho. Inamaanisha tumebadilishwa, tuko mfano wa Mungu. Mfano wake. Na ndio naona Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na ndio tukue katika mfano wao, Baba na Mwana. Lazima tuhuishwe na Kristo katika roho. Unaona? Baba ni roho. In fact, Biblia inasema Yesu alihuishwa. Vile ambavyo Yesu alifufuliwa, ndivyo ambavyo sisi tunafaa kufufuliwa katika wafu, katika kifo cha dhambi na mwili wa mauti na dhambi. Ndio nimeanzia mbali, nitakuwa nimemaliza kama hujui. Sasa swali ya kwanza inakuja hivi. Ikiwa Adamu wa kwanza alikuwa ni mwili wa kawaida, si ndio? Alijengwa kutoka katika mavumbi, aliumbwa. Inamaanisha Adamu wa pili atakuwa nafsi iliyo hai ya kuhuisha. Yeye ni roho ya kuhui. Inamaanisha Kristo anapokuja duniani, operation yake ya kwanza alikuwa akae ndani ya mioyo ya wanadamu akiwahuisha yeye, si ndio? Akituisha. Kutuhuisha maana yake nini? Unajua hiyo ni Kiswahili. To quicken us, yani tulikuwa wafu lakini anatuamsha. Yani tunaweza isema aje? Quickening, giving us life, eh? His life, anatuamsha katika wafu, tunapewa uhai wake. Inamaanisha mwenye anatembea duniani kama Kristo ametuisha, ni nani anakaa ndani yetu? Si ni yeye, sio si?
Sio sisi.
Sio sisi, ni yeye. Na kama ni yeye anakaa ndani yetu, inamaanisha ninachofikiria ni Yesu, ninachotenda ni Yesu, ninavyotembea na kujichukua ni Yesu, sio mimi. Saidia Wagalatia 2:20. Galatians chapter 2 verse 20. Mungu ni roho. Hiyo ndio mada tunazungumzia. Soma hiyo.
Inasema Galatians 2:20.
Galatians chapter 2 verse 20, Biblia.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Unaona mahali Paulo anaanzia hiyo kitu. Anasema nimesulubiwa
pamoja na Kristo. Lakini ni hai.
Ni hai.
Wala si mimi tena.
Si mimi
tena, bali yu hai ndani yangu.
Kristo Sasa utaniambia ni lini Kristo alienda kuchukua mawe? Kama Yesu angekuwa hai leo dunia hii, wewe unadhania Yesu angeenda maandamano na sufuria kwa kichwa, eh? Angeiweka? Nilikuwa nasikia rais mstaafu akiambia vijana, Piganieni haki yenu, mtanyang'anywa. Nikuulize, uliwahi soma kwa Biblia mahali Yesu alienda kupigania haki yake? Ulisoma wapi? Alienda kupigania haki yake wapi? Wapi andiko? Unaona Petro alikuwa ni mtu wa mwili. Yeye anaona hapa kimeumana, hawa jamani kama watatutoa kwenye timing, eh? Si ndio? Yeye anabeba njora mbili, si ndio? Sema wacha wataniona hapo. Ana time wakati Yesu amekamatwa, ra! Yesu ngoja, nilikuwa nishajipanga. Anatoa ngapi? Wewe anakata yeye masikio huwa chini. Si nilikwambia nishajipanga, ndio Yesu hata usishughulike. Yesu anachukua hizo masikio anarudisha, anamwambia bana, mambo yetu ni ya kiroho, sio hiyo mambo unafanya. Na unajua mimi nashangaa na watu. Yesu anarudisha masikio na Petro hata haoni. Na wale ambao ni maaskari hata hawastuki, tena waendelee na kazi. Mtu hata siku ni masikio imerudishwa, huyu ni mtu aina gani? Hakuna mtu hata anashtuka. Unaona vile shetani anakuwa akifunga mtu macho. Leo tuko na wasabato wengi, hata wana matengenezo wengi tulianza na wao, si ndio? Leo wako kazini. Mungu ni roho. Hawajui kujinyima na kupigana katika mambo ya kiroho. Unajua Yesu alisema ufalme wa Mungu unang'ang'aniwa na wenye nguvu wanauteka, maana ni mambo ya kiroho. Tunapigana kiroho, hatupigani dhidi ya mwili na damu. Inamaanisha wana matengenezo sisi kwanza tunafaa kuelewa mambo ya Mungu ni ya kiroho. Tufai kuachilia. Ndio maana Yesu anasema malango ya kuzimu haitashinda kanisa la, maana kanisa lake ni la kiroho. Tunapigana kiroho. Mimi nasema si Mungu anajua ninatafutia familia, wacha niende kazi. Tuko pamoja. Pamoja waona. Wewe utapigana kiroho lini? Shetani anapanda mbinguni anamwambia Mungu, oh, ya, nilikuwa nimekwambia nini? Ndio huyo wako kwa mlinzi saa hii na leo ni Sabato, si nilikwambia? Ndio hii. Tuma hata malaika wakaangalie. Na ukweli wanateremka wanakuta wewe uko kwa cherehani unaendelea na shughuli. Nani Sabato? Na ni wewe ulitangaza wewe ni mwana matengenezo? Hiyo ndio matatizo, inaitwa the great controversy. Wakati ambapo tunaingia katika mwili, tunasahau sisi ni watu wa kiroho, shetani anashinda. Paulo akasema Mungu hajatupatia roho wa uoga. Umesoma andiko kama hilo? Inafaa unang'ang'ana na Mungu. Omba usiku kucha, asubuhi Mungu amekujibu. Sio hii mambo ya hata Mungu anajua ni kazi naenda. Na tulikuwa na wewe hapa. You see, some things we must address also. Lazima tufundisheni watu wetu kupigana kiroho, sio kimwili. Mzee, sikuwe mnyonge wa kiroho. Ati hata mimi sijui vile nifanye. Wewe unajua vile unafaa kufanya. Enda uombe. Paulo akasema vita vyetu si dhidi ya juu ya mwili na damu. Alisema nini? Ingekuwa juu ya mwili na damu, sasa hii tungekuwa ima. Si hata kesho kuna maandamano Monday, si kunayo? Kwa nini tusiende? Kwa nini na watu wanatuambia nyinyi mnatu let down, nyinyi ndio mnafanya hii serikali? Twendeni kwa uwanja. Mapasta wanajitokeza huko town ati wanaomba. Niliangalia kwa TV. Baba, tunawaambia majenzi wakienda maandamano, mnafanya nini? Na ni mapasta wakubwa. Mimi sitetei serikali, mimi naongea mambo ya kiroho. Mimi sitetei serikali. Huko na town mapasta wanaenda kuomba ati wanatakasa kiwanja ya maandamano. Hamkuona? Wakimwaga mafuta ya upako ati wanatakasa uwanja wa maandamano wakirusha. Hamkuona kwa TV? Baba, tunaombea vijana wakienda maandamano, utangulia mbele zao. Na wanapigwa marisasi. Mungu hakutangulia. Waliomba Mungu tangulia mbele zao na wamekufa. Haya, utakuja kuambia, oh, ni nani alitangulia mbele zao basi? Unaona matatizo? Mungu ni roho, na wale wamwabuduo huyo Mungu wanafaa kumwabudu katika roho na kweli. Inamaanisha Kristo akituhuisha sisi ni watu wa rohoni, si watu wa mwilini. Hatuwezi kuwa watu wa mwilini tena. Ndio naona katika haya maandiko Biblia inasema katika Petro wa kwanza 1:21. Petro wa kwanza wanatakasa uwanja wa maandamano na ni wachungaji.
Wanamwaga mafuta za upako kule Moi Avenue. Tumetakasa uwanja, tumekataa vifo, tunatakasa majenzi wakikuja. Hala? Tena. Na Kitengela ndio ilikuwa mbaya zaidi, na Kitengela ndio iko na makanisa mingi zaidi. Huko si ndio kuna makanisa mingi zaidi? Na ndio huko ndio kuliharibika zaidi. Unataka kuniambia huyo ni Mungu? Mungu si wa mwili. Maandiko yanasema katika Petero wa kwanza, ni hiyo Yesu aliudhiwa na kurudisha. Ni andiko ama ni Petero wa pili? Inasema ndivyo mlivyoitiwa. Petero wa kwanza 2:21. Petro wa kwanza 2:21. Soma.
Inasema kwa sababu Ndio mlioitiwa.
nini? Kwa nini?
Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu.
Ndio.
Akawachia kielelezo mfuate nyayo zake.
Subiri, Yesu alituachie kielelezo tufuate Paulo anasema si mimi ninayeishi, ni nani?
nyayo zake. Kristo.
Kwa hiyo tunafuata nyayo zake. Endelea.
Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake.
hakutenda dhambi, Endelea.
Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano.
Alienda kwa chief. Wewe soma vizuri.
Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano.
alibebana mpaka kwa chief, Ndio.
Alipoteswa
alitafuta wakili mzuri.
Alipoteswa hakuogofya.
Wewe alitafuta nani? Wakili mzuri, Danstan Omari.
Alipoteswa Alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumie kwa haki.
alipofidia. Ndio. Huyo ndio Yesu. Nionyeshe wahubiri wanaofundisha Ukristo wa kweli leo. Nionyeshe. Mungu ni roho. Wale wanaomwabudu Mungu wanamwabudu katika roho na kweli, si mambo ya kimwili tena. Mungu hayuko katika masuala ya kimwili. Ndio Petro anasema, Paulo anasema msiviangalie vinavyo Kwa nini aliandika hiyo?
onekana.
Tusiangalie vinavyoonekana. Na leo Ruto amejenga kanisa ya 1.2, mlionea wapi? Ndio mjue ni kanisa. Nisomee hilo andiko. Mapaa hata mapasta wameanguka mtihani. Wao wameonea wapi? Ndio wakajua hiyo ni kanisa. Kwa hivyo msikiti ikijengwa, mlisikia kuna msikiti wa kiroho? Kuna na msikiti wa kiroho ama ni kanisa ya kiroho? Kanisa ni ya roho, si ndio? Msikiti haiwezi kuwa ya kiroho. Hiyo inaweza jengwa. Mimi siwezi kuwa na shida rais akijenga msikiti. Sina shida, maana kanisa sio yeye anajenga. Kanisa limejengwa na Kristo na ni nyumba ya roho. Soma. Nikupatie andiko gani?
Wakorintho wa
Ni wa pili ama ni wa kwanza? 3:4:18 ama ni 3:18? 4:18.
Wa pili.
Wakorintho wa pili 4:18.
4:18.
Haraka.
Biblia inasema tusiviangalie vinavyoonekana,
nini bali
visivyoonekana.
Kwa nini?
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
ndio, hudumu Unaona? Kwa hivyo Mungu ni roho. Watu wa Mungu wanatakiwa kuwa watu wa kiroho, wasiviangalie vinavyoonekana.
Vinavyoonekana.
Na ndio Paulo akasema tubadilishwe hata mawazo. In fact, Kristo anapokaa ndani yetu anatuhuisha. Paulo anasema Kristo akae ndani yenu, tumaini la. Hamjasoma hilo andiko? The hope of glory, si ndio? Si ndio alisema? Kwa hivyo Kristo anapokaa ndani yetu tumebadilishwa hata mawazo. Sisi si watu wa ulimwengu, ati mtu ati endeni mpiganie haki yenu gani hiyo? Wakati Yesu alisema katika Yohana 18, kwanza soma hiyo, hata nimekasirika sasa. Soma Yohana. Tuwekeni mikutano hii Kitengela, tufundishe watu Ukristo ni nini kwanza. Unajua principles of Christianity watu hawaelewi. Watu wengi wanajua Ukristo ni kwenda kanisani kutoa sadaka, kuimba na kwenda home. That is not Christianity. Ndio unaona hata wachungaji wengi wamepotea. Ati wamejenga kanisa kubwa. Mmejenga nini? Mmejenga nini? Soma. Nikupatie andiko gani?
John chapter 18
verse 36. Si ndio nataka?
Inasema, Yesu akajibu, ufalme wangu sio ulimwengu huu.
Yesu akajibu, Si vile mnafikiria nyinyi, si vile mnafikiria. My kingdom is not of this world.
Kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu,
Kama ungekuwa wa duniani,
watumishi wangu Wangenipigania nikatiwa mikononi mwa Wayahudi.
wangefanyeje? nisije John 18:36, sio verse 6, 36. Naona mtu ana update pale. Irene ana update ni 36. Sawa. Kwa hiyo kama ufalme wa Mungu ungekuwa wa duniani, sikungekuwa na maandamano wakati Yesu anakamatwa, si ndio? Ai, na vile Petro anajua kuchora placards bwana wewe. Na nani? Na Luka. Luka si alikuwa daktari, physician. We. Na ukina Judas, na ndio wanaweka pesa. Wangekuwa wamechapisha banners bwana. Haki yetu. Si wangekuwa kwa barabara wakati Yesu amekamatwa? Si wangeanza demonstration? Yesu anasemaje? Kama ufalme wangu ungekuwa duniani, nani wangenipigania?
Watumishi wangu.
Si wangempigania? Inamaanisha kungekuwa na mapambano. Wakristo wangeanza mapambano.
Mapambano.
Lakini kwa sababu Yesu anafundisha mambo ya kiroho na anataka Wakristo wajue ya kwamba yeye ndiye ameleta hayo mambo, amekuja kumfunua Mungu ambaye ni roho, ili huyo Mungu akae katikati yetu kupitia mwanawe Yesu Kristo. Mwanawe. When Christ dwells in us, the Father dwells in us by faith. John chapter 14 verse 23. John chapter 14 verse 23. Inamaanisha Mkristo akimwona Mkristo mwenzake anafaa kuona nani?
Yesu.
Tumie mic.
Kumuona Yesu.
Hufai kuona jangili. Unaona vile tumekaa hapa?
Naam.
Wakati utaona Mkristo mwenzako unaona mkora, enda uombe. Unafaa unaona Yesu. Na yeye akikuona unaona nani?
Yesu.
Hapo ndio tukifika hapo. Tukifika hapo. Si huyu ni ndugu yangu katika imani. Nikimwangalia hivi nafaa kuona Yesu kabisa. Reflection of Christ hivyo. Na shetani anajua hiyo. Dada White anasema Christ is waiting with a longing desire for the manifestation of his character upon his people. Na anamalizia statement
When
when this shall be accomplished and perfected, he shall come to claim them as his own. Hiyo ni Christ of the declaration. Kitu ambacho kina Yesu anasubiri, si Sunday law. Sunday law ilikuwa iwekwe 1888, si saa hii. Ati tunangojea Sunday law ndio tufu. Tungojee hiyo. Mungu anangojea tabia yake ijifunue ndani yetu hivyo. Hiyo. Tafuta hiyo quotation. Unajua wakati Adam na Eve waliingia kwa dhambi, shetani alishangilia sana akasema, ai, sasa hawa mimi utanifukuzaje na hawa uwaache? So wote tumefanya dhambi. Soma kitabu kinaitwa The History of Redemption, hiyo Story of Redemption SR ama Patriarchs and Prophets, chapter ya kwanza, chapter inaitwa The Fall and the Plan of Redemption. Soma soma hizo vitu. Sasa na huyu si ametenda dhambi kama sisi, mbona sisi unatufungia na huyu unamwacha? Bwana White anasema shetani alitenda dhambi in the presence of the Father and the holy angels. Mlango wake wa rehema ulifungwa maana alikataa kutubu. Mwanadamu alipatiwa nafasi ya ngapi? Ya pili. Shetani akatoa challenge, Akatoa challenge. Sasa wewe Mungu, maana unasema mwanadamu ni mkamilifu, nionyeshe mmoja. Nionyeshe, nitafutie mmoja mwenye atakuwa na hii tabia yako na atakubaliana na hizi amri 10 kwa ukamilifu, nionyeshe mmoja. Ewe. Ndio maana shetani angeuawa haraka. Unajua Mungu ako na kibarua. Kibarua ambayo Mungu ako nayo. Leo tunaishi 2025. Kibarua. Shetani hakuuawa maana alileta challenge. Nionyeshe mwanadamu mwenye tatii. Hata Musa mwenye anasema ati ndio naona shetani alikuja kumng'ang'ania mwili wa Musa. Sema bwana achana huyu jamaa bwana. Si aligonga mwamba mara mbili. Achana huyu. Yesu akaja akasema, wewe hukukuwa akitubu huyu. Hukukuwa.
Sasa niende na yeye, wanang'ang'ania. Mwishowe akashindwa, maana aliletewa evidence, huyu ni mtu wa Mungu. Shetani akashindwa. Mpaka wakati Yesu aliteremka mwenyewe akasema, haya ndiyo huyo, mjaribu basi. Jamaa anaenda kufunga siku 40. Ile njaa, wewe umewahi kosa kula siku mbili peke yake? 2 days. Unaanza kufikiria mahali chapati ziko kwa fridge. Na hiyo ni 5 hours peke yake. Unaanza kufikiria zile chakula bado ziko kwa fridge. Yesu alikaa 40 days. Shetani akakuja akasema, ai mzee, unateseka bure bwana. Ai, hata na wewe.
Geuza mawe.
Ngoja kidogo. Na wafundisha Mungu ni roho, na Yesu alikuja kudemonstrate the spiritual nature of God and the spirituality associated with it. Sisi si watu wa mwili. Na hii kitu inaenda na sauti yangu. Nafikiri ni haina tuta. Sasa
Nukuu ya COL.
1
Nilikuwa kusoma.
2 1 2. Haya sawa, hii iko sawa afadhali kidogo. Ngoja nieleze kitu. Kumbuka Yesu amebatizwa tu, si ndio? Alafu maandiko yanasema akaongozwa na Roho hata wakati wa ubatizo, si sauti ilitoka mbinguni ikisemaje? Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Haya, akaenda jangwani akakaa siku 40. Si Mungu alimhakikishia huyu ni kijana yangu? Si amebatizwa tu? Si hata wewe ulibatizwa? Unadhania Mungu hakuhakikishia malaika wengine huyu ni wangu? It is the exact thing. Ndio wale wamebatizwa, Mungu ameweka hiyo roho wa mwanawe ndani yetu aliaye Aba, yani Baba. Hata sisi tunalia kama Yesu, Baba, Baba. Inamaanisha Mungu anatujua. Sasa na wewe umesikia njaa kidogo tu vile Yesu alisikia, si ndio? Ushaenda kushona EPZ. Shida hiyo. Njaa kidogo. Hiyo ni njaa kidogo. Yesu alisikia njaa. Wewe umesikia kadogo tu. Na ni kama dunia inamwagika juu yako. Njaa kidogo. Utafanyeje yaki? Kai. Haya. Pesa hakuna. Kimeumana, hakuna do. Shetani akaanza kumjaribu. Si wewe ndio ulibatizwa juzi? Si hata Mungu alisema wewe ni kijana yake, si ndio? Si watu walisikia? Ikiwa hiyo mambo ni kweli, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, msisome hilo tu andiko. Hilo andiko mnapolisoma, it applies to me individually. If I am the son of God by adoption, mimi. So fanye hivi, kama wewe ni mwana matengenezo, mwana wa Mungu na umebatizwa, wewe fanya hivi. Mbona uko kwa shida, nyumba inafungwa? Mbona? Huoni kuna shida? Si ufanye hivi. Si kuna mkate imetokea hapa, mkate si ndio hii? Angalia watu wanaenda job. Unajua sasa hivi shetani ni mjinga. Ati mnalipwa ngapi? 25,000. Okay. Mkate ishakuja, mawe ishakuja. Si ndio hii mawe, si ubadilishe hiyo mkate ukule, wacha mchezo bwana. Si wewe ni mwana wa Mungu. Yaani ukisoma Dada White anasema katika Desire of Ages, kitu ambacho shetani alitaka Yesu afanye ni presumption. Ajaribu kutumia mbinu zake kujiokoa kwa hiyo shida. Mbinu ambayo Mungu hajaidhinisha. Bwana asifiwe. Atumie nini? Mbinu zake mwenyewe kujiokoa.
Jiokoa.
Alafu arudi aseme hata Mungu anajua nilikuwa kwa shida. Ndio vile wanasema. Mungu anajua. Mi kama nikuchomeka acha nikachomeke. Mungu anajua niko kwa shida. Mungu ni roho. Wale wanaomwabudu Mungu waabudu katika roho. Mungu hajatuita tuangalie hayo matatizo yanayoonekana, anatuambia tuangalie mambo ya kiroho. Ndio naona Dada White ameandika, the Lord has 1,000 ways of providing of which we know not. Unasema hiyo? Unasema hiyo? Ati Mungu ako na njia 1,000 za kutuletea, kutupatia ambazo sisi hatujui. Ako na njia nyingi.
Anataka kuona kama utasikia sauti ya shetani hivyo tu. Mama mwingine alikuwa ananipigia kifua. Unajua mimi nilinunulia watoto wangu kazi. Na anaongea tu. Ati alifanya nini?
Aliwanunulia.
Si ndio aliwanunulia kazi, alitoa hongo, kijana yake akaandikwa kwa serikali, mwingine akaandikwa. Unajua mtumishi, mimi mahali ilifika, wapatie patie muda tuone, patie patie muda. Kila pando asilolipanda baba yangu wa mbinguni itang'olewa. Kama sio ya Mungu, ipatie muda. Ipatie muda. Mambo ya Mungu ni ya kiroho. Mungu wetu ni roho. Wale wanamwabudu huyu Mungu wamwabudu katika roho, si katika mwili. Inamaanisha katika mambo ya kiroho, mambo ya kimwili hayapo. Kuchezea Yesu sijui nini, mambo ya kimwili hayako. Mungu ni roho. Na wanasoma hilo andiko, Mungu ni roho, wanachezea Yesu, piga vigelegele. Nini? Mwili imetoka wapi kama Mungu ni roho? Are you together? Shetani akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, ai, jitoe kwa hii shida bwana. Lakini Petro anatukumbusha katika Petro wa pili, Soma hiyo kwanza nione mahali namalizia. Petro wa pili 2 mstari wake ni wa 9. 2 Peter chapter 2 verse 9. 2 Peter chapter 2 verse 9. 2 Peter chapter 2 verse 9.
Inasema, Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu.
Inasemaje? Basi Bwana ajua nani?
ajua kuwaokoa Watauwa na majaribu.
Subiri. Basi baba yangu anajua vile atatuokoa na majaribu. Ni mama yako anajua?
Baba.
Ni anko yako yule tajiri, si ndio? Si ndiye anajua vile atawasaidia? Haunielewi. Nani anajua kuwaokoa wataua? The Lord knoweth how to deliver the godly of his people out of temptation. Kwa hivyo kama Yesu angekaa kwa ile majaribu siku 40, si Mungu anajua yule atamtoa hapo? Kimbelembele ni ya nini? Na kuuliza wewe, kwa sababu sasa ulienda kufanya kazi Sabato mpaka leo, faida iko wapi? Na tuonyeshe faida yenye uko nayo. Tuonyeshe. Tell us. Sisi watu wanyonge bana. Niko karibu kumaliza. Ndio unaona shetani anapofukuzwa toka mbinguni. Ajenda, unajua ajenda yake ya kwanza ilikuwa ni gani? Ndio, unajua njia ya kwanza ya kuua kanisa ya kiroho unajua ni gani? Sio kukuja na masururu na kubomoa ati demolition. Hiyo ni ya kimwili. Sisi hatuko hapo. Shetani anajua. Na neno kanisa halijaanzia hapa. Kanisa lilianzia wapi? Kanisa maana yake congregation, ecclesia, mkusanyiko. Hiyo ni Isaiah 14. Si alisema nitaketi juu ya mlima mtakatifu wa Bwana, si ndio? Hiyo ni nini? Kwa hivyo kanisa ya mbinguni, wewe unaona shetani alisambaratisha aje ndio wakose imani? Ni mbinu gani alitumia kuisambaratisha? Kukawa na kambi mbili. Maana huko hakukuwa na mjengo, si ndio? Lakini mlima mtakatifu si ulikuwepo? Alitumia mbinu gani kuisambaratisha? Kukawa na kambi mbili, kukawa na vita mbinguni. Twende Ezekieli 28. Soma 14. Mungu ni roho. Wale wanaomwabudu Mungu wamwabudu katika roho na katika kweli. Angalia mahali ninaingia sasa, ndio tumalize. Soma hiyo.
Inasema Ezekieli 28:14.
Ndio.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Ndio.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Ndio.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako, wa uchuuzi wako,
Kwa wingi wa uchuuzi wako. Wewe endelea.
Inaendelea ikisema,
Wewe mbona unaacha kwa wingi?
Ulikuwa mkamilifu.
Msomaji.
Naam.
Tuchukue msomaji mwingine. Haya, Soma basi.
Inasema, kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi.
Ndio.
Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu.
Wapi? Subiri, mbona alitolewa kwa nguvu? Ni nini ilichochea dhambi miongoni mwa malaika wengine? Kwa wingi wa Wewe unajua wachuuzi wako town na wanakimbizwa kila siku.
uchuuzi wako.
Unajua wachuuzi? Kanisa ya kiroho inaharibika na wachuuzi. Geukie mwenzako mwambie wachuuzi ndio wanaharibu kanisa ya kiroho.
Wachuuzi ndio wanaharibu.
Si matrakta ya matingatinga. Hiyo matrakta inaharibu nyumba ambayo kanisa ya kiroho inakaanga ndani. Lakini kanisa ya kiroho ukitaka kuibomoa, anzisha kitu kinaitwa hawking. Uchuuzi. Mare mare hizo unauzauza vitu. Shetani akabeba maneno kutoka kwa huyu anapelekea huyu. Hata ule amesema, hujasikia vile amesema? Kai, hebu kuja tuongee hapa kidogo. Ati nini? Ati? Inaitwa hawking. Unajua hawkers?
Naam.
Hawkers wanabeba information kutoka kwa huyu jamaa na hana uhakika hiyo information inakaa aje. Na unajua information ni ya mzee wa kanisa. Badala waende kuongea na mzee wa kanisa, wanachukua na watu kama tatu wanaongea mzee wa kanisa. Wanafanya hawking. Hawkers ni wengi.
Wa kanisa.
Hiyo ndio inaharibu kanisa la kiroho ya kwanza, na hiyo ndio inaharibu kanisa la mbinguni. Mungu akaingilia kati, akamfukuza shetani. Hawkers.
Discord.
Hiyo discord, hawking. Hawking ni kuchukua information ambayo wewe hauna uhakika nayo.
Naam.
Ndio naona Yesu alipoteremka duniani akasema nitalijenga kanisa langu, alipeana utaratibu wa kanisa isimame, si ndio? Akasema ndugu yako akikukosea enda ukamseme na wamama wenzako, si ndio?
Hapana.
Mimi najua. Ili umalize hiyo hawking, mzee. Yesu alisema enda uite mzee mwingine wa kanisa mkiwa wawili mpige hizo stories, si ndio? Ndugu yako akikukwaza, endeni mkamzungumze hapo kando, si ndio? Mseme kila kitu. Unajua Hawkers umefanya dhambi kubwa sana. Niliona mahali, niliwahi sikiliza mahali nikaona mzee wa kanisa amevuliwa nguo zote. Unajua kuna watu wanaongea mtu mpaka mtu ana mimi sirudi hiyo kanisa. Ai, wamenisema sana. Hawkers. Na niko karibu kumaliza. Sikilizeni watu wa Mungu, kama kuna kitu ambacho kitaharibu kanisa la kiroho ni washiriki walio katika mwili, ni watu wa kimwili, wako miongoni mwa wale ambao ni wa kiroho, na wale ambao ni wa kimwili ndio wanahusika pakubwa. Ndio naona Yesu anaulizwa na wanafunzi wake, ni nani alipanda hii magugu? Alisema ni nani? Shetani alikuja akapanda hiyo magugu. Tuingoe? Hapana, wachane nayo, wachane nayo. Tupatie muda kidogo. Msing'oe hiyo, wachana nazo. Maana Yesu anajua ya kwamba wanaweza kubadilika. Wanaweza kubadilika. Lakini magugu yanapokaa katikati ya ngano yanafaa kujifundisha tabia ya ngano, si kwamba yabaki kuwa magugu. Wale watabadilika wawe ngano, tunasonga pamoja. Wale watasalia kuwa magugu wataondolewa tu. Wacha nizungumzie hawking dakika 5 kidogo tu nikuonyeshe. Katika Biblia kitu ambacho kiliharibu kanisa la kiroho ya kwanza inapatikana katika Methali 16. Proverbs chapter 16 verse 28. Sio kukuja na matrakta na vijana wabomoe mawe. Hiyo iharibu kanisa. Kanisa iharibiwi na hiyo. Kanisa inaharibiwa na hii. Soma usikie.
Inasema mtu mshupavu huondokesha fitina,
Mtu mshupavu huondokesha fitina. Mtu mshupavu anaondokea fitina.
Na mchongezi.
A tale bearer. Unajua tale bearer?
Naam.
Kiswahili inasema mchongezi. Anajua kuchonga maneno. Mpaka unaona ni real. Haya, kumbe iko hivyo. Kuna mahali nilienda kwa kanisa ingine yetu, nikakuta watu wamepewa maneno. Nilipoanza kuelezea, unajua kila mtu alianza kujihurumia, maana wako na maneno na si kweli, maana wamechongewa, si ndio? Maandiko yanasema mtu mshupavu Anaondokea fitina. Lakini mchongezi, a tale bearer, ngoja. Tale bearer ni mtu ambaye anachukua information na haja kuhakikisha, anapeleka kwingine.
Kwingine.
Maliza.
Mtu na mchongezi wafarakanisha rafiki.
Hey, Unaona? Wewe unasikia mambo ya mtu mwingine umeleta. Huyu huyu mwenye anakuambia ya huyo yako atabeba, itakuwa na mwingine. Wewe huna habari. Huyu huyu mwenye anakuambia huyu. Unataka kumwambia ngoja. Na huyo mwenye unasema habari zake simuite hapa, utaona akienda mbio. Hapana si sahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiruhusu mtu anakwambia mambo ya mwingine na mko na yeye, ambia kwanza ita huyo tuongee watatu. Wewe tena kama risasi. Hiyo ndio Biblia inazungumzia. Sababu shetani ni mchongezi. Anataka mtu anabeba information yenye hajahakikisha hata hajui. Unaona? Hiyo ndio inaharibu kanisa, ndio inavunja, ndio inaharibu kanisa. Dada White akasema there is much to fear from within. Ninyi mnaangalia ati Pope ndio adui. Ako wapi sasa Amerika? Hapa. Hapa ndio kuna mambo. Ndio dada White anasema the greatest enemy, adui mkubwa wa kupigana naye, unajua ni nani?
Self.
Self. Huyo. Wakati utalala vizuri usiku na ufikirii vibaya kuhusu mwenzako na ubebe information, hata kama umesikia huyu jamaa ako na shida, wakati utajipata wewe usumuzi mambo yake, hujachukua mambo yake ukapelekea mwingine, uko sawa. Lakini wakati unajipata unaita mwenzako, hebu kuja, kuja nikwambie, we hujui. Hebu nisambazie udaku. Hebu sambazeko. Na shetani anakaribia naye kuwasikiliza na zile pembe zake. Ndio hao. Na malaika wako, malaika wanasikiza na wanapanda na tena wanashuka, wanasikiza tena wanapanda, tena wanashuka, tena wanasikiza. Unamwaga udaku yote. Wewe hauna habari kabisa. Hauna habari hiyo information hata huja authenticate. Unanipata? Kitu cha kwanza inaonyesha ya kwamba sisi ni watu wa kimwili, si watu wa kiroho. Kumbukeni Mungu ni roho. Ndio maana shetani alifukuzwa, maana alileta mambo ya kimwili. Sisi ni watu wa kiroho. Inamaanisha ya kwamba kanisa la Mungu linaongozwa na mambo ya kiroho. Mtu akikosea, Yesu akasema maana sisi ni watu wa kiroho, unamuita. Suluhisheni wawili. Akikataa, ita mzee wa kanisa. Mwambie yule jamaa amenikosea na amekataa, nimekuita twende kwa yeye na wewe wawili. Mathayo 16. Akikataa, ambia wazee wengine wamuite kikao, wanakaa chini na mnaitwa. Uko tayari kuomba msamaha? Tuombe pamoja mambo hii. Akikataa, Yesu anasema atangazwe mbele ya kanisa, huyu amekosea huyu na iko hivi na hivi, na kutoka leo tunamchukulia kama mtu wa mataifa. Mzee, ndio tulinde kanisa la kiroho, kanisa la Mungu. Haya, soma ingine. Tusome Proverbs chapter 16, chapter 18 verses number 8. Proverbs 18 verses number 8. Proverbs chapter 18 verses number 8. Proverbs, Methali 18:8 inasema,
Maneno ya mchongezi ni kama vitoweo.
Ni kama chakula amepakulia watu waanze kukula. Soma.
Nayo hushukia pande za ndani za tumbo.
Umeona? Ni kama vyakula unapakulia watu, maneno ya mchongezi. Talebearer. Usikubali hayo mambo. Biblia inasema tutakuwa sisi ni watu wa kimwili, hatutakuwa miongoni mwa kanisa la Kristo la kiroho, la kiroho. Proverbs 26 verse 20. Proverbs 26 verses number 20.
Moto.
Nasema tu.
Inasema moto hufa kwa kukosa kuni, na bila machongezi fitina hukoma.
Bila machongezi
fitina hukoma.
Bila mchongezi. Unajua kanisa likikosa mchongezi, tale bearer, mwenye anachukua maneno anapelekea mwingine, Hivyo kanisa ikikosa watu kama hao, maandiko yanasema fitina itako, tunakuwa ni kanisa la kiroho. Na hiyo ndio kitu ambacho inaua kanisa.
Kanisa si jengo. Kanisa imejengwa na mawe yaliyo hai, mawe ya kiroho. Na kitu ambacho kitamaliza kanisa kama mawe ya kiroho ni tale bearers. Tale bearers. Shetani alianzisha hiyo. Proverbs 11 verse 13. Alafu some 20 verse 19 pia. Uko wapi?
11 verse 13.
Soma.
Mwenye kitango
A tale bearer
akisingizia hufunua siri,
Anafunua siri kwa kusingizia.
Bali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo.
Ufanyeje? Wewe ukisikia maneno si ati unaitaita na hawa mama wengine mnaanza kuongea. Unafikiri mambo. Wewe ni mwenye hekima. Kanisa la kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati kanisa la nini?
Kiroho.
Kwa hivyo mwenye hekima akisikia maneno kwanza anasitiri, alafu anatafuta kama ni mzee wa kanisa, mzee kuja, kuna kitu nimesikia iko hivi na hivi, wewe unaona tufanye aje? Mzee wa kanisa anaenda kuita wazee wengine, wanakaa baraza, Maana kuna jambo limesikika kabla. Wakati mwingine unapata kitu imesikika kidogo, ishafika mpaka Nairobi. We. Kuna jamaa yangu mmoja nilisikia kwa hewa ati ameoa. Nilipoenda kumuuliza nikakuta hata ni uongo. Na unajua ishasambaa. Imesambaa bwana saa zingine. Na unajua aliposikia tu, unajua kitu cha kwanza ni nini? Anavunjika moyo. Huyo jamaa akisema mimi sikuji hiyo kanisa, mtamtoa wapi? Zechariah chapter 12, mtamtoa wapi? Unajua watu wengi wameacha imani kwa sababu ya kusingiziwa mambo, si ndio? Maana ndugu walichukua maneno ambayo si ya kweli, akapelekea mwingine na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Sasa mjaona mtu anaingia kanisani anaenda kukaa na watu wanamuongea, amekuja leo. Kai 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 kai. Hata kama usemi, mawazo yako inaongea. Hujajipata unajiongelesha. Na amekuja hata leo. Ni sabato ya Pasaka hiyo, amekuja. Hujajikuta unajiongelesha kuhusu mtu na mko kimekawia wapi siku hizi hata akikujangi kanisani. Ama ile mambo yake na bibi yake tulisikia imeisha. Unajiongelesha? Unajiongelesha ama unajiongesha kimoyomoyo? Ama mambo ya bibi yake ilisha ashamaliza na bibi yake. Ulisikia wapi hiyo mambo yake na bibi yake? Wewe ulisikia wapi? Tuanzie hapo. Maana unajiongelesha kimoyomoyo na malaika wanakusikia. Si hata Yesu alimsikiza Simoni. Leo na hii mafuta. Hii mafuta siangeuza. Yesu akasema nimesha kusikia wewe. Tangu niingie kwa hii nyumba wewe umeniosha hata miguu. Unajua alishtuka. Kai, kwani umenisikia? Mchongezi, tale bearers. Hata ukijiongelesha kimoyo Mungu anasikia. Kwa hivyo na huwezi kuwa mtu wa kiroho wakati ambapo uko na maneno na mtu na huyo mtu hajui. Na vile tumekaa hapa, kama uko na maneno na mtu na huyo mtu hajui, ujue wewe ni tale bearer, ulitoa wapi? Maana shetani anatega bomu, anangojea ilipuke. Inaitalipuka wewe, pua! Utalipua tu. Maana ikai kwa kifua. Niliona advertisement nyingine. Mtu amechora mwanamke mdomo imefura saizi hii, ati hajaongea siku mbili. Imefura. Alichora ndege ingine ati imefungia maneno, sasa anataka kulipua mahali. Nataka waongee, sijui ndiye atoe hiyo maneno kwa kifua. Tuko pamoja? Niko karibu kumaliza. Tale bearing inamaliza watu. In fact kuna verse mbili tu nitasoma nitoke hapa, niko na dakika mbili. Soma Proverbs, uko wapi ulimaliza hiyo?
Niko Zechariah chapter 12.
Hiyo ndio nilikuwa nataka. Wapi ile inasema alipata majeraha kwa nyumba ya marafiki zake? Fungua hiyo. Zechariah. Ni 12:10 ama 13:10? Fungua hiyo, hiyo verse ni muhimu. Watu wengi wameacha imani kwa sababu ya kuongelelewa vibaya. Na ukweli ya Mungu, tukienda tukae kikao, watu wanaibika hapo.
Kabisa. Hujaiona watu wanaanza kutubu, watu wengine wanalia hata machozi. Akinisamehe sikuwa najua. Huko unajua, ulikuwa unasema nini wewe? Why were you picking information ambayo huja verify? Kwa nini? Tuko pamoja? Umepata wewe? Zekaria. Unapotafuta Zekaria, mimi nakutafutia hiyo. Soma Proverbs 20 verse 19. Waenda Proverbs 20 verse 19.
Inasema mwenye kitangu akisingizia hufunua siri, bali usishirikiane naye, afunuaye midomo yake sana.
Usishirikiane naye. Hey, wachana naye. Ati mama nani kuja nikuambie nini, niambie nini? Umeita wazee wa kanisa ndio tuongee wote. Iko ya wazee. Wewe. Unasikia kijana mmoja anakuita, hujasikia Elder Collins vile amefanya. Wewe umesikia wapi? Tuanzie hapo. Tuanzie hapo, wewe umesikia wapi? Hapo mahali ulisikia, twende hapo. Kwani atakupeleka? Atakupeleka. Ndio unasikia kanisa la kiroho linabomolewa. Shetani alianzisha hiyo wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Soma Zekaria 13, hii ndio nilikuwa nataka verse 6.
Verse 6 inasema, na mtu atamwambia, je, jeraha hizi ulizo nazo kati ya mikono yako ni nini?
Ndio. Unajua ile andiko linazungumzia Yesu? Lakini tunalichukulia, tunalizungumzia kama kanisa la Kristo, maana Yesu ako na mwili mara mbili, mwili wa kiroho kanisa na mwili wake wa asili. Kanisa la Mungu linapata majeraha kila siku, na ni mpango wa shetani kuwa na watu ambao si wa kiroho, hawajajua Mungu ni roho. Ndio naona hayo maandiko yanasema watu wengi wakiulizwa leo ambao ni wa mwili wa Kristo wa kiroho, haya majeraha mlio nayo kwenye mawazo, kwenye mioyo. Kuna watu wako na majeraha kwenye mawazo, kwenye mioyo. Wakiulizwa leo, mmetoa wapi majeraha, watasemaje? Soma wewe.
Naye atajibu, ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu.
Watajibu, umeona? Watu wengi wanatoka majeraha ya watu wengi wanatoa wapi? Kanisani, mahali marafiki zao wapo, hapo ndio wanatoa majeraha wengi. Na hayo majeraha yanakuja aje? Mtu ananiongea vibaya na mimi sijui. Mtu amenisumuza na mimi sina habari. Ama amepeleka info, fungua roho ya nabii tumalize nayo. Criticism and its effects. Ngoja kidogo. Ni vizuri tumalize nayo, halafu tuende lunch, tukule, turudi part 2. Tutajenga mada nyingine.
The spirit of gossip.
Hiyo ndio nataka achukue mic. Ngoja, unasoma kitabu gani?
Counsels for the Church
Counsels for the Church.
177.3.
Tunasoma page 177 paragraph number 3 kwa sababu ya wale wanafuatilia kwenye YouTube. Wewe tulia tu Wesley. Inasema
Inasema the spirit of gossip and tale bearing
roho ya uchongezi na kubeba maneno, kubeba maneno.
is one of Satan's special agencies to sow discord and strife, to separate friends,
Where? Umeona? Ndio mpango wa shetani kuweka discord na kutenganisha waumini.
and to undermine the faith of men in the truthfulness of our positions.
Unaona? Unaona?
Brethren and sisters are too ready to talk of the faults and errors that they think exist in others,
Ndugu zangu na dada zangu, of who? Of who? They think, hawaja verify, hawana ukweli. Ati ndugu na dada wako tayari kuzungumzia dhambi ambazo wanafikiria ziko kwa wengine.
and especially in those who have borne unflinchingly the messages of reproof and warning given them of God.
Unaona? Especially kwa wale wahubiri. Unaona wenyewe hata tunawajua wako tayari kuweka makamkunji kuzungumza kuhusu wengine. Endelea.
Inasema 176.3, it pains me
Inanitisha ama inanipatia uchungu
to say that there are unruly tongues among church members.
niseme ya kwamba kuna midomo ambayo si ya kweli, unruly among church members.
There are false tongues that feed on mischief.
Midomo ya uongo. Unaona?
There
Inajazwa na uongo.
There are silly whispering tongues.
Hujasikia hiyo maneno? Whispering tongues, eh? Yakobo anasema nini kuhusu mdomo, ulimi?
Anasema ulimi Ni moto.
Si ni moto? Sinateketeza kichaka mzima.
Umejaa maovu imejaa sumu iletao mauti.
Hiyo ni Yakobo.
James 3 verse 8.
Hiyo ni James chapter 3 verse 8.
8.
Utaisoma tukimaliza. Sikiliza. Dada White anasema inamaanisha kanisa la kiroho ambao wanatambua Mungu ni roho, lazima waishi katika kiroho. Kama tumefufuliwa pamoja na Kristo, tuyatafute yaliyo juu. Inamaanisha kwamba kanisa la kiroho likiwa na matatizo, kuna njia ambayo Yesu ameifanyeje? Ameifunua. Unajua lazima tulindane pia. Huyu ni ndugu yangu katika imani. Hata nikisikia ako na matatizo, siwezi kufunua uchi wake, maana najua huyu ni mwenza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo lazima nitumie mbinu zozote, na ile mbinu nitatumia lazima nimlinde. Sisi si watu wa dunia, sisi si MPs, si ndio? Gachagua na Ruto ati wamekosana huko wanaanikana. Sisi ni watu wa kiroho. Ndugu yako akikukosea, ajenda ya kwanza ni kumlinda yeye. Ama akikwazwa, ama akiingia katika dhambi, ajenda ya kwanza ni gani? Tumlinde kwanza. Reputation yake tunamlinda, si ndio? Si ndio rafiki?
Naam.
Sisi si wanasiasa bwana. Mmoja wenu wataanguka. Inamaanisha hilo jambo lichukuliwe vizuri, liwekwe vizuri, lishughulikiwe katika hali ya kiroho, sio kimwili. Sisi watu wa mataifa, ati MCA ana tarnish jina ya MCA mwenzake ama mwanasiasa ama watu wa dunia, hatuko hapo. Ajenda ya kwanza ni kumlinda mwenzetu asije akaingia kwenye majaribu zaidi tunapojaribu kumsaidia tukiomba pamoja, si ndivyo?
Naam.
Sisi ni watu wa kiroho. Maliza wewe, masaa imeenda.
CCH 175 paragraph 2.
Counsels for the Church page
175 paragraph number 2. The time spent in criticizing the motives and the works of Christ's servants
and muda unaochukuliwa kwenye criticism ya kazi na nia ya watendakazi wa Mungu
might better be spent in prayer.
Hey, unafaa kuwa unaomba.
Often if those who find fault
Siku zote wale wanapata lawama,
knew the truth in regard to those with whom they find fault,
kama wangejua ukweli ya wale ambao wako tayari kuwatoa makosa,
they will have an altogether different opinion of them.
Unajua, kama wangejua ukweli wa hilo jambo wangebadilisha hata mawazo, hata wangewahi zungumza.
How much better it will be if instead of criticizing and condemning others, everyone will say, I must work out my own salvation If I cooperate with him who desire to save my soul, I must watch myself diligently.
You do what? with fear.
I must cut away every evil from my life.
Haya, tulia sasa, tunataka kumaliza. Mungu ni roho. Ndio naona mwanamke Msamaria anasema, unajua baba zetu walikuwa wanaabudu kwa ile mlima na huko Jerusalem. Ibada ya Mungu inaanza rohoni, ni mambo ya kiroho. Maanake moyo unafaa ubadilike. Tunafaa kuwa na tabia ya nani?
Ya Kristo.
Ya Kristo. Hiyo ndio Yesu alikuwa anafundisha. Inaanza na wewe, unakuwa mtu ambaye ako na tabia ya Kristo. Unakuwa ni mtu wa rohoni. Paulo anasema sheria ya Mungu ni ya rohoni, na mtu wa asili hawezi kuitii hiyo sheria.
Hiyo sheria.
Lazima tuwafundisheni watu wawe watu wa rohoni kwa imani, ndio wanaweza hata kutii mambo ya Mungu na sheria za Mungu na kufanya mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu ni ya rohoni. Kanisa la Mungu linaongozwa na mambo ya kiroho, sio mambo ya kimwili. Malaika ni roho, Yesu ni roho. Waumini pia wanafaa kuishwa wawe ni watu wa kiroho. Ndio naona Adam kabla ya dhambi, kabla ya anguko, alikuwa ni mtu wa kiroho. Na Mungu alitembea akaongea na Adam kwenye shamba la Eden. Malaika walitembea. Unaona? Lakini dhambi ilipoingia, Mungu akaficha uso wake. Maana mwanadamu aliingia akawa mtu wa mwili. Inamaanisha ya kwamba lazima arudishiwe ule utukufu. Sasa tuko katika mapambano makuu na Mungu anaangalia. Ndio unaona shetani anasubiri. Maana alimwambia Mungu, nionyeshe mmoja mwenye ataishi ukamilifu. Yesu akakuja akajaribiwa, Bwana wakashindwa. Haya, huyo alitoka mbinguni, basi nionyeshe hii dunia mmoja. Unajua andiko la Revelation 14 verse 12 ndio inaenda kutimia. Ndio mimi naonanga watu wakilitumia. Ile.
Andiko linasubiri shetani ataonyeshwa na Mungu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, ndiyo hawa wazishikao amri za Mungu na nini?
Na imani ya Yesu.
Imani ya Yesu, si ndio? Si yao. So ukienda nyumbani, enda utafakari hiyo verse vizuri. Hiyo verse inaongelelea kuhusu watu wa Mungu. Wakati controversy inaenda kuisha, watu wa Mungu ambao shetani atawajaribu. Hakuna mtu anatenda dhambi hapo. Wote wako na tabia ya Yesu. Kama vile Ayubu alijaribiwa, hatendi dhambi. Ayubu alikuwa ni mtu mcha Mungu, mtu ambaye katika kinywa chake hakukuonekana uovu. Ni mtu ambaye alitii na alionekana na Mungu. Huyu ni mcha Mungu. So shetani ataonyeshwa, ndio hawa hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hawa wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Kwa hiyo yule ambaye anakaa ndani yetu, tukibadilishwa kwa utukufu ule, Paulo anasema ni Kristo ndani yetu, tumaini la wokovu. Kwa hivyo mimi ningewaaji, chochote ambacho kinajenga kanisa la kiroho tupromote hiyo. Kitu ambacho kinabomoa kanisa ya kiroho tuachane nayo. Wacha watu watuone, waone hawa watu wamekuwa pamoja na Kristo. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Bwana awabariki sana. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa sababu umetukumbusha mengi inayotupasa kufanya, ukitueleza ya kwamba tunafaa kuwa watu wa rohoni. Kristo akikaa ndani yetu kwa imani. Utubariki sote pamoja na wale ambao wamefuatilia kwenye mitandao. Neema yako itutoshe. Tunarejea baadaye kuendeleza somo. Uendelee kutubariki na uwepo wako kupitia jina la Yesu tumeomba. Amina.